Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Tumeweza kupokea taarifa mbaya kutoka kwa mwanamama Zari the Boss Lady, Zari Zarina kutoka South Africa. Mwanamama huyu ambaye kiukweli kwa sasa taarifa zake zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyofahamu ni mmoja wa wanawake ambao alishakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kwenye Snapchat yake mwanamama Zari Zarina ameweza kuthibitisha kwamba hali yake sio nzuri na ni mgonjwa. Kiukweli ameweza kusema mwenyewe. Kiukweli ni taarifa ambazo zimethibitika kutoka kwake kwamba anaumwa. Kwa wewe ambaye ni fans wake na ni shabiki wa nguvu ambaye unamfuatilia Zari Zarina, unaweza ukatoa pole zako na pia kumwombea ili aweze kupona mapema, aendelee na harakati. Kama tunavyofahamu ni mwanamama ambaye analea watoto, ni mtu ambaye anafanya biashara ili kuendeleza maisha yake. Kiufupi ni mpambanaji. Sasa kwenye mitandao ya kijamii bwana, kumekuwa kukiendelea story tofauti tofauti ambazo zinamhusisha mwanamama Zari the Boss Lady ambaye kiukweli ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa kimya sana kuhusiana na issue nzima ya mahusiano yake. Kwanza picha linaanza mwanamama Zari the Boss Lady kwenye moja kati ya picha ambayo aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inamuonyesha akiwa amevaa kichupi tu kwenye swimming pool. Design kama watu wengi wameweza kuongea sana kuhusiana na issue nzima ya yeye, sababu ni mama. Watu wameweza kuongea vitu vingi ambavyo vinamponda kwamba ni mwanamke ambaye wake umeenda na vitu kama hivyo. Lakini Zari the Boss Lady kiukweli hakukaa kimya, na yeye ameendelea kuwajibu sana mashabiki ambao wamekuwa wakimpondea, na mara nyingi tunasema Zari ana timu yake, lakini watu wengi ambao wameendelea ku comment kwenye section ya comment kwenye peji yake ni wale ambao hawamkubali hata kidogo mwanamama Zari the Boss Lady. Haikuishia hapo, Zari the Boss Lady ameendelea kuandamwa sana kuhusiana na issue nzima ya yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu kuna side ambayo inamtaka Zari the Boss Lady aweze kuolewa na Diamond Platnumz, lakini kuna wengine ambao hawakubaliani kabisa na swala kama hilo hapo. Sasa hiyo ndio timu ambazo tunazisema kwamba zinakuwa hazimkubali Zari the Boss Lady. Timu ambazo zimeendelea ku comment kwenye section ya comment mambo ambayo sio mazuri kuhusiana na mwanamama huyo Zari the Boss Lady, na tunaweza tukasema labda hata ugonjwa wake umechangia, kwa sababu amekuwa ni mwanamama mwenye stress. Kama unakumbuka kipindi fulani tushakupa story ambayo inamuhusu Zari the Boss ambaye alionekana akitumia sana vilevi, na hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ni mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Pia hazikupita tena hata muda mrefu tukaweza kupokea taarifa nyingine ambayo inamuhusu tena Zari. Kiukweli wamemwandama sana Zari the Boss Lady. Yaani mashabiki sasa hawataki kusikia kitu chochote kuhusiana na Zari the Boss Lady, mwanamama huyu ambaye ni mchapakazi naweza nikasema kwa upande mwingine. Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha akiwa amevaa suti, amekaa kwenye gari aina ya Mercedes. Sasa kuna swali moja tena aliweza kuulizwa kuhusiana tu na mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu, Diamond Platnumz kwa sasa yuko na mwanadada Tanasha Donna, na mwanadada ambaye ameshatangaza kumuoa, na ingawa amekuwa akipigwa vita kuhusiana na ndoa ambayo ameitangaza, lakini tunaona mahusiano yao bado yako hot sana, mambo yanaendelea kama kawaida. Kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kwa sasa Diamond Platnumz ameweza kushikilia pale aliposhika. Mwanadada Tanasha Donna ameonekana kumpenda sana Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja kati ya mwanadada ambaye amekuwa haongelei sana mambo ambayo yanamhusu Diamond Platnumz, na hiyo ndio sababu ambayo inatufanya sisi tuseme kwamba Diamond Platnumz ameshikilia pale aliposhikwa. Ujue ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba mahusiano kwa sasa yamekuwa ni magumu sana kupata mtu ambaye unamuelewa. Sasa Zari the Boss Lady aliweza kuuliza swali ambalo kiukweli lilikuwa ni la kizushi, ambalo lilikuwa linahusisha yeye kurudiana na Diamond Platnumz, lakini Zari the Boss Lady aliweza kukanda na kukana kabisa kuhusiana na issue nzima ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuishi na yeye tena, na ni kitu ambacho kimeonekana hakiwezekani hata kidogo kwa mwanamama Zari the Boss Lady, kwa sababu tunafahamu kwa Diamond Platnumz inawezekana kuoa zaidi ya mke mmoja kwa sababu ni Muislamu, lakini Zari the Boss Lady ameonekana kutotaka kabisa mahusiano na Diamond Platnumz, ili hali vijembe vimeendelea sana kwenye mitandao ya kijamii na vyote hivi vimekuwa vikienda kwa mwanamama Zari Zarina, Zari the Boss Lady, na watu wengi wamekuwa wakiongelea sana mahusiano ambayo kwa sasa Hayapo tena na ni mahusiano ambayo yashavunjika na vitu kama hivyo vimetokea. Kiukweli ni moja kati ya story ambayo imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na kukumbusha tu uweze kuungana na sisi kwa sababu tunafuatilia hali halisi ambayo inahusisha afya ya Zari, the boss lady ambaye ameweza kuposti na kusema kwamba anaumwa sana, na ni vitu ambavyo design kama vinahusisha sana maisha yake pamoja na stress tunaweza tukasema, kwa sababu mwanamama Zari amekuwa akiandamwa sana kwa sasa na watu wengi wamekuwa wakimuongelea kwa sababu tu baadhi yao wanampenda na wanapenda kuona akiwa na Diamond Platnumz kwa sababu tayari alishapata watoto pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wake imekuwa tofauti sana kwa sababu ameendelea kushikilia msimamo wake, hataki kusikia habari za Diamond Platnumz kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao alishakuwa nao kwenye mahusiano na sasa ameamua kuyavunja kwa sababu hakupenda kile ambacho kiliweza kutokea kwa mwanadada Hamisa Mobetto. As a Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter unaweza kutupata. Mimi na sign out until the next time.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.